Refresh.
So tukirudi back on Refresh, tunaanza na story ya kwanza kutoka nyumbani Tanzania. Tupo na JB, and of course huyu ni msanii legend katika tasnia ya filamu. Yes, of course. And leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye kwenye Refresh. Kama unakumbuka, just few days back nadhani tulikuwa naye kwenye Refresh na alizungumza vitu vingi sana. Mojawapo ni swala la yeye kuachana na mambo ya kuigiza na kufocus kwenye upande wa utengenezaji wa filamu, namaanisha kuwa director. Sasa siku ya jana alizindua rasmi filamu yake au tamthilia yake ya Mwanamuziki, ambayo kupitia Refresh tulipata nafasi ya kufanya naye mahojiano baada ya kuzindua tamthilia hiyo. Yeye mwenyewe kupitia mahojiano tuliofanya naye hapa hapa kwenye Refresh aliahidi kwamba hiyo ndo tamthilia yake ya mwisho kuigiza na kwamba atatueleza sababu kwa nini anaachana na mambo ya kuigiza. Ila kama unakumbuka, sio mara ya kwanza JB kutangaza kuachana na mambo ya kuigiza, yani tukifocus kwenye upande huo. Sasa walimwengu wana mashaka naye kuwa inawezekana isiwe hivyo tena, na since today tupo naye, hebu atujibu kwanza kuhusiana na hili.
Niliwahi kusema kwenye filamu, kama unasikiliza nenda karudi kule tulipokuwa tunafanya filamu, nilisema natengeneza filamu ya mwisho, nitabaki kwenye series. Kama unakumbuka hiyo kauli nilitoa wakati natengeneza filamu ambayo bado haijatoka, inaitwa Pata Potea. Nikasema Pata Potea ndio filamu yangu ya mwisho. Sasa when it comes to series, hii ndio series yangu ya mwisho, kwa sababu wakati nafanya Pata Potea nilikuwa sijafanya series, na series zilikuwa mpya zinakuja. Kwa hiyo nilikuwa ni lazima nijitangaze kwanza, alafu ndio ni enjoy kama producer. Hata wakati naacha uigizaji kwenye filamu nilisha train kwanza. Nilifanya filamu inaitwa Bado Natafuta, nilifanya Cha Usiku kama producer. Then ndio baada ya hapo, baada ya kujiwena kwamba naweza, ndio nikasema wacha nibaki kuwa producer. Lakini kwangu mimi nataka Watanzania wajue kitu kimoja. Watu wengi wananitazama mimi kama mwigizaji, lakini hawajui kwamba uigizaji ni kazi yangu ya pili. Kazi yangu ya kwanza ni utayarishaji, uproducer, ndio kazi yangu ya kwanza. Na hii ndiyo ndoto yangu. Ndoto yangu kubwa sio kuwa mwigizaji mkubwa duniani. Ndoto yangu kubwa ni kuwa mtayarishaji mkubwa Afrika. Hii ndio ndoto yangu ya siku zote. Kwa hiyo katika kutembea na ndoto yangu kuna uwekezaji mkubwa sana ambao natakiwa niufanye, na kuna muda mwingi sana natakiwa niutumie. Uigizaji unakula muda wangu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni either nichague kuwa baki kuwa mwigizaji na ni produce kawaida, ama kama nataka nikue ni lazima nibaki kuwa producer. Nataka nifanye tamthilia au filamu ambayo itakuwa bora Afrika. Hii ndio ndoto yangu.
Lakini pia JB ameamua kujibu kwa nini amempatia nafasi msanii wa Bongo Flava Gigy Money na sio wasanii wengine, especially katika tamthilia hii ya Mwanamuziki. Kwa nini Gigy Money?
Gigy Money, kwanza Gigy Money ni mwigizaji. Watu wengi hawafahamu kwamba Gigy Money ni mwigizaji. Kwa hiyo ilipokuja nafasi, tulikuwa tunatoa nafasi kwa watu ambao ni wanamuziki lakini waigizaji. Lakini nafasi yenyewe ilikuwa inamcover kwa 100%. Kwa sababu kwanza tulizungumzia nafasi ya mwigizaji mwanamuziki ambaye ni mkongwe. Lakini hawa wanamuziki ambao wanakuja sasa hivi, wana trend sasa hivi, wana namna yao ambayo Gigy amekuwa akiwawakilisha vizuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunamtolea Gigy mfano wa mtu ambaye tunamtaka. Na wakati Gigy ni mwanamuziki, kwa hiyo tukaona hakuna sababu ya kwenda mbali, tumchukue Gigy.
Refresh.